Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi karrama bani adama min alilm, thumma salatu wassalamu ala imami almursalin habibina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin, amma ba'd. Ikhwani tullab, darsuna lihadha alyawm fi allugha alarabiyya. Kama yaqulu alunwan, ta'allam lisan alarabiyya biwasitati alibarat. Lakin qabla أن نشرح هذا الدرس كما هي العادة نكرر مع ثم إن شاء الله نأتي بدورة ثانية للشرح إن كان هناك بحاجة إلى ذلك. مفهوم؟ لذلك كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة اللاد، تعلم لسان العربية بواسطة العبارات. تعلم لسان العربية بواسطة العبارات. هل سأدرك السيارة؟ هل سأدرك السيارة؟ أريد الرحيل غدا. أريد الرحيل غدا. بهو المنزل. بهو المنزل. لم تغيرت هكذا؟ لم تغيرت هكذا؟ أجل، أعرفه وهو أقرب صديقي. أجل، أعرفه وهو أقرب صديقي. بكم قطعة من كاكايا؟ بكم قطعة من كاكايا؟
بكم قطعة من
هل كله لي؟
هل كله؟
هل كله لي؟
هل كله؟
ما بك اليوم؟
ما بك اليوم؟
ما بك اليوم؟ ما بك اليوم؟
ما بك اليوم؟
أغداء جاهز؟
أغداء
أغداء جاهز؟ يبدو أنك متعب اليوم.
يبدو أنك
يبدو أنك متعب اليوم. أما رأيت رسالتي؟ أما رأيت رسالتي؟
أما رأيت رسالة
حاولت اتصال بك. حاولت اتصال بك.
حاولت اتصال
لا داعي للحضور.
لا داعي
لا داعي للحضور. هذه المنطقة لي.
هذه المنطقة
هذه المنطقة لي.
هذه المنطقة.
طيب أعزاء الطلاب، كما قلت سابقا، اليوم إن شاء الله سنعيش أي سندور مع هذه العبارة التي قد رأيتمونها على السبورة. مفهوم؟ طيب، وكما هي العادة معنا عنوان تقول كلكم تعلم لسان العربية،
تعلم لسان العربية
jifunze lugha ya Kiarabu biwasitati al-ibarat.
بواسطة.
طيب، ماذا تعني لما نقول أي فعندما نقول بواسطة العبارات ماذا تعني باللغة السواحلية؟ Jifunze lugha ya Kiarabu biwasitati al-ibarati, kwa kupitia yani kwa kiunganishi, kwa maana kwa kupitia nini? Ibara. Ai maana huna ibaratun qasira ashalu hifdhiha, lidhalika yumkinuka an tataallama shay'an ma ay watastafida akthara fa akthara, kwamba tuna ibara fupi ambazo ni rahisi hata kuzihifadhi na ndani yake utaweza kufaidika na kujifunza zaidi na zaidi. Lengo kupitia ibara hizi, rubama tajidu kalimatan gharibatan fatahfadhuha, huenda ukakutia neno geni utalihifadhi. Wa fi akhiri al-yawm ay wa fi ba'da ayamin qalila satajidu kalimatan kathiratan jidda, baada siku kadhaa utapata maneno mengi kabisa tayari hapo. Lianna shay'an fa shay'a yamla'u al-kinanata, kwa sababu kihaba na kihaba hujaza kibaba. Al-yawm tajidu kalimata fulana wa ghadan kalima fulana wa ba'da ghadi kalima fulana ba'da Shahrin faqat tamliku mufradatin kathiratan jidda fi lugha alarabiyya. Mafhum? Kwa baada ya siku chache mamwezi tu utakuwa unamiliki misamiati, kwa maana maneno mengi katika lugha ya Kiarabu. Mafhum? Wa kama annana na'lam anna lugha min wasaili ay min taraik ta'allumiha an tafhama, bimaana an ta'rifa mufradatin kathira tatakhassasu fi kulli majali hayati al-insan. Mafhum? Tayib, kullukum hal saudriku as-sayyara?
هل سأدرك السيارة؟
Tayib, hadhihi al-ibara qad tustakhdamu inda as-safar. Ibara hii au inda rihla inaweza ikatumika katika mazingira ya safari, si ndio? Mathalan, anta ma'aka safaru ma'a sadiqik ay ma ashkhasin akharin, pengine una safari na rafiki yako au na watu wengine. Sasa fatasala bika shakhsun ay wahidun min haula, akakupigia simu mmoja katika hawa pengine marafiki au watu ambao mna miadi ya safari. Ya fulan, huna qad wasalati sayara, gari imeshafika, si ndio? Lakin baada qalili, ya fulan hal saudriku sayara? Ma maana adraka? Adraka yudriku, hadha fi'l mudari wa hal istifham sayara, kama annana na'lam sayara, mafhum? Tayib, kwa hiyo inatokana na fi'l adraka. Adraka ina maana mbili mpaka tatu. Adraka maana ya kwanza amejua, baadhi ya wakati inatumika hivyo. Adraka yudriku, ma yudrikuk, nini kitakacho kinachokufahamisha kukujuilisha. Adraka yudrik, adrik idrakun ndo masdar, au adraka kuwahi jambo hivi tayari hapo eh. Mfano adraktul jamaata, nimeiwahi jamaa. Ma adraktu, mfano bibalighil asafi, kwa masikitiko makubwa. Ma adraktu aljamaata, sikuiwahi jamaa. Kwa hiyo hapa ndio maana iliyotumika adraka yudriku. Kwa hiyo huyu anauliza hal saudriku sayara, je, gari nitaiwahi? Pengine labda aidha mnakwenda harusini au sehemu fulani na gari unasikia isha inataka kuondoka. Sasa pengine anta baidun an hadhihi as-sayara, uko mbali na gari hii. Lidhalika mathala yattasilu Khamis biharun, ya Harun hal saudriku sayara? Naam, satudriku, ndiyo utaiwahi, si ndio? La, lan tudrika, hutoiwahi. Mafhum? Lianna alana muntaliqa, kwa sasa hivi sasa inaondoka. Mafhum? Hal satudriku sayara? La, lan tudrika, hutoiwahi. Naam, satudriku, utaiwahi, si ndio? Tayib. Lidhalika faindama naqulu saudriku, hal saudriku sayara, hadha sual, wa idha kana sualan yahtaju ila aljawab almunasib. Mafhum? Kama naqulu miraran, nahnu huna naktubu ba'd alasila wa ahyanan aljawab, lakin idha kana aljawabu fala budda an nuqaddira as-suala almuwafiq, wa idha kana sualan fala budda an nuqaddira aljawaba almuwafiq binisbati as-sual. Mafhum? Lidhalika hal saudriku as-sayyara, je gari nitaiwahi? Naam au la. Mafhum? Tayib, kullukum uridu ar-rahila ghadan.
أريد الرحيل غدا.
Tayib, huna najidu hadhihi aljumla ay hadhihi alibara mukawwanatun bithalathi kalimat. Ibara imeundwa na maneno matatu. Najidu alfi'la uridu, tunakikuta kitendo uridu, wa kalima rahil wa kalima ghadan. Mafhum? Rahil masdar min fili rahala, kuna filu inaitwa rahala. Wa adhunnu qad darasnahu fi durusi sabiqa, nafikiri tumeshaisoma kwenye darasa zilizopita. Rahala yarhalu, tayari hapo irhal, rahil, masdari. Kuna miongoni mwa zile dhawabit, vidhibitifu vya kuunda masdari ya thulathi, kuna masdari uzani mmoja, idha dalla alfi'lu ala sairi, fi'lu ikionyesha juu maswali ya mwendo. Pia kuna uzani unaotumika unaitwa fa'il, kama fi'lu rahala. Tayari hapo si mashuhuri kukuta kwenye vitabu hivyo vyovyote, lakini upo wanaueleza Fi'lu ikionyesha idha dalla alfi'lu ala sairi, mwendo, katika zile fi'lu ikionyesha mihani, mihnati, nini tayari hapa, maradhi pia inaitwa sairi. Yani hizo fi'lu zile ambazo zinaonyesha kutembea sehemu moja ama nyingine tayari. Tayari rahil. Kwa hiyo uridu rahila ghadan, nataka kusafiri kesho. Tayari hapa. Mata turidu, ai mata turidu an tarhala, unataka usafiri. Ana uridu rahila ghadan, nataka kusafiri kesho. Kwa masdar ya filu rahala, yarhalu, irhal, rahilu. Mafhum, kusafiri. Uridu rahila. Ya Abdullah, hal turidu rahila ghadan? La. Yusuf, hal turidu rahila ba'da ghadin ila Amrika? La. Insha Allah. Man yuridu minkum ar-rahila al-yawm? Yani al-yawm masaa. La ahad. Insha Allah. Tayib. Kullukum bahaw al-manzil. Ma maana bahaw al-manzil? Bahaw al-manzil. Bahwun makanun mukhassas fi al-baiti khasatan tustakhdamu bil akli ay bitanawuli at-ta'am ay ghurfatul julus ay swalatu bismin akhar. Kwa jina jingine bahun, ule ukumbi wa nyumba au sehemu iliyo wazi kwenye nyumba mle inaitwa bahun, hata kama ile ya kuoshea vyombo, lakini hata ukumbini, bahul manzil, ukumbi wa nyumba, ay ghurfatul julus, makan mukhassas fil aghlab yajlisuna an-nasa aklan, mafhum, ay tanawulan lit-ta'am, mafhum, bahul manzil. Tayib. Kwa hiyo pengine umeingia kwenye nyumba fulani unasema hadha albaytu, nyumba hii lahu bahawun tawil, ina ukumbi mrefu kabisa, ai wasi' wa wasa, mafhum. Tayib, kullukum lima taghayyarta hakadha? Lima min adawati alistifhami bimaana limadha. Lima ni katika datu za kuulizia kwa maana limadha, kwa nini, si ndio? Maana filu taghayyara, ma maana taghayyara? Taghayyara, kitu kimebadilika au vipi? Hata kwa Kiswahili nimeshaghairi, kama neno la Kiarabu hivi tayari hapo nimeshaghairi, maana yake kwa Kiarabu nimeshabadilika, ndo maana yake, si ndio? Taghayyara, kitu kimebadilika. Kwa hiyo lima taghayyarta hakadha, taghayyarta, umebadilika wewe tayari. Lima taghayyarta hakadha, kwa nini umebadilika kama hivi? Labda pengine kuna mtu mliagana kuhusu anakuja nunua simu yako, ghafla unamuona ishabadilika tena, hataki kitu kila, pengine ukimpigia simu hapokei. Ya Sheikh, lima taghayyarta hakadha, tayari hapo Kwa nini umebadilika kama hivi? Naam, taghayyartu liannaka kadhabun, nimebadilika pengine kwa sababu ni muongo tayari. Qulta li anna alhatifa jamil laisa biatil, uliniambia simu ni nzuri sio mbovu, lakin lamma nadhartuhu, nilipoiangalia innahu ay asbaha atilan, ni mbovu, lidhalika la uridu shay'an, la uridu shiraahu, sitaki kuinunua, si ndio? Tayib, lidhalika lima taghayyarta hakadha, ay lima taghayyara alasiru hakadha, juisi kwa nini imebadilika kama hivi? Naam, taghayyara bisababi launi almadkhulu alayhi au fihi, kwa sababu rangi iliyoingizwa ndani yake. Mafhum? Tayib, kullukum ajal a'rifuhu. Naam, hadha jawabu min suali ma, ni jawabu la swali fulani, si ndio? Ajal a'rifuhu wa huwa aqrabu sadiqi. Mathalan, ya Harun, hal ta'rifu Hasanan? Je, unamjua Hasan? Ajal a'rifuhu, ndiyo namjua. Ajal bimaana naam, ndiyo katika harfu za kukubali ajal. A anta muslimun, wewe ni Muislamu? Ajal ana muslimun. Mafhum. A anta mudarris? Ajal bimaana naam, ana mudarris. La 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 la, lastu mudarrisan. Mafhum. Tayib, lidhalika ajal ndiyo aarifuhu, namjua huyo mtu. Kama wa kike aarifuha. Mafhum. Wa huwa aqrabu sadiki, huyo ni rafiki yangu wa karibu zaidi, yani aqrabu Kuna qaribun, karibu sana kitu, lakini ukisema aqrabu ai ismu tafdhil tare kama qala jalla wa ala fil Qur'ani wa man adhlamu mimman mana'a masajida Allahi hakadha, lakin wa man adhlamu mimman iftara ala wa man ahsanu qawla mimman daa. Ahsan bimaana kitu kilicho juu zaidi. Man ahsanu qawla, nani mwenye maneno matamu zaidi, mazuri zaidi. Kwa huwa hal siyasiyun am rajulu alladhi yad'u nasa ila alkhairat, je, mwanasiasa au mtu ambaye anaita watu kwenye? La shakka rajulun yad'u nasa ila alkhairat, hadha huwa ahsanu qawlan. Mafhum? Tayib, wa huwa aqrabu sadiqi, ni rafiki yangu wa karibu. Wa ukitaka kusema kwa Kiarabu, hadha huwa aqrabu sadiqi, anta aqrabu sadiqi, we ni rafiki yangu wa karibu zaidi. Maana karibu inakuwa karibu sana tu, lakini ikiwa aqrab zaidi. Mafhum? Tayib, kullukum bikam qit'atan min kakaya.
كم قطعة؟
Tayib, tunakuta hapa neno kakaya. Ma maana kakaya? Ana ufaddilu kakaya jiddan min alfawakihi, ni katika matunda, ai fanas bilughatin ukhra. Mafhum? Fenesi kwa Kiarabu, Arabu mara nyingi wanaliita kakaya au fanasun, baadhi ya wakati wanaliita hivyo hivyo. Tayari hapa. Bikam qit'atan anta wajadta shakhsan yabi'u alkakaya, umemkutia mtu anauza fenesi, si ndio? Wa anta tahtaju ilaihi, na unalihitajia, ai tashtahi, unalitamani, si ndio? Waturidu shira, na waturidu lishtira, ai shira, na ukataka kununua. Lidhalika awal shay, kitu cha kwanza tasalu ani thamani, utauliza bei, si ndio? Bikam qit'atan, pengine kana muqatta, limekuwa linakatwa katwa vipande, si ndio? Bikam qit'atan, kipande bei gani? Ile bikam bei gani? Qit'atan min kaka cha fenesi. Mafhum? Alqit'atu bi 500 faqat, kipande 500 tu. Mafhum? Tayib. Ma arkhasa as-sira ay athamana, urahisi wa bei, si ndio? Bikam qit'atan min kaka, alqit'a bi mi'ati shil, kipande shilingi 100, si ndio? Inshallah. Kullukum hal kulluhu li?
كله.
Tayib, anta jalasta makana ma, umekaa sehemu fulani, mathala wajaaka shakhsun wa arsala laka mathala ta'aman, kaja mtu akakuletea chakula, lakin hadha at-ta'am bihusni alhadhi, lakini chakula hichi kwa bahati nzuri kathir jiddan, ni kingi mno, si ndio? Ya Sheikh, hal kulluhu li, chote changu mimi hichi? Tayari hapo. Hal kulluhu, je chote hicho inataka kulluhu hicho chakula li changu mimi, li lilmilki yani, mafhum? Naam, kulluhu lak, chote chako wewe. Mafhum? La, laisa kulluhu lak, sio kwa hal kulluhu li? Naam, kulluhu li, kulluhu laka, afwan, kulluhu laka. Tayib, kullukum ma bika alyawm?
ما بك اليوم؟
Naam, jaaka au tara shakhs, anta tahaddathu ma shakhsin ma, lakin tarahu kaannahu marid, unamuona unazungumza na mtu fulani na unamuona kama anaumwa hivi. Ma bika alyawma, leo una nini? Tayari, ma bika alyawm, yani kama kwa lugha fupi unasumbuliwa na nini? Ma bika alyawm, leo una nini? Yani mtu unamuona sio, laisa biadatihi, sio kawaida yake, bimaana lam yanshut, hajachangamka. Tarahu dhaifan, unamuona dhaifu. Ma bika alyawma ya Harun? Wallahi ana alyawm marid, leo nauma. Mafhum? Tayib, ma bika alyawm? Ana maridhu alyawm. Ma maraduk? Hakadha. Mafhum? Tayib, kullukum aghadau jahizun? Tayib, al istifham hii ni hamzatul istifham kwa kuulizia aghadau. Ghadau min alwajabat, ni katika ile milo. Kuna fil aghlab, kikawaida, maana thalath wajabat, tuna milo mitatu. Unaitwa mmoja unaitwa fatur, mlo wa asubuhi, fatur kwa Kiarabu. Mchana unaitwa ghadau. Ukisema ghadhau chakula, ghadau wajabatul ghadai.
Na ukisema ghadan kesho. Kwa hiyo ghadau, na ule mlo wa jioni unaitwa ashau, chakula cha aidha usiku au jioni, tayari hapo asha. Kwa hiyo aghadaun jahiz, mfano labda anta jawan jidda, una njaa vibaya. Sasa akaja mtu pengine unapikwa, ushajua sasa, unamza aghadau jahiz, aghadaun jahiz, chakula cha mchana tayari. Maana yake chakula cha wakati ule mchana tayari. Naam, jahiz. Anta binafsika, wewe mwenyewe tu, si ndio? La, laisa jahizan, bado, si ndio? Yani hakija kuwa tayari. Jahiz, kikiwa kitu kina sifa ya kike unasema jahizatun, tayari hapo eh? Ikiwa kina sifa ya kiume jahizun, ikiwa kina sifa ya kike jahizatun. Naam ya Khamis, hali ay aghadaun jahiz fi baitik? Laisa jahiza. Insha Allah. Kullukum yabdu annaka mut'abu al-yawm.
يبدو أنك متعب اليوم.
طيب، ماذا تعني هذه الجملة باللغة السواحلية؟ نعم، ما يحاول. نعم، بسرعة وبصوت عال. نعم، يبدو أنك متعب اليوم، أنت تتحدث مع شخص ما، كذلك هو ضعيف، yani laisa biadatihi alyawmiya, pengine si hayuko kwenye kawaida yake ya siku zote, unazungumza na mtu dhaifu. Yabdu annaka mut'abu alyawm, madha taani? Naam, naam, jamil jiddan. Yabdu inaonyesha au inaonekana, annaka mut'abu alyawm, leo umechoka tayari hapo eh? Naam, sahih, kalamuka fi mahali, maneno yako sawa sawa, yako sehemu yake ya sawa. Yabdu, baada kitu kimedhihiri. Unaweza ukatumia maneno maili, mfano unataka kumwambia mtu inaonekana uko barabarani we. Yabdu annaka fi tariq ay fi shari', yabdu annaka fi suq, inaonekana uko sokoni we tayari. Bada kitu kudhihiri, kwa maana dhahara. Yabdu kama jaa fi lqurani, wabada bainana wa bainakumul adaw, bada yabdu ubdu tayari hapo. Kwa hiyo yabdu ay yadhharu annaka mutab, yadhharu annaka na'san, inaonekana unasinzia tayari. Yabdu annaka shab'an, inaonekana umeshiba tayari hapo. Tayib, kullukum ama raaita risalati?
أما رأيت رسالة.
Tayib, anta talumu tuatibu shakhsan ma, unamlaumu mtu fulani. Ya Khamis, lima lam tukhbirni, kwa nini hukunambia? Ya akh, mahlan, unazungumza mahlan, tulia. Akhbartu lak, nimekwambia. Bimaana akhbartuka, nimekwambia. Ama raaita risalati, kwani hukuiona meseji yangu? Risalatun, ujumbe kwa maana message. Ama min istifhami almanfiya, ni katika zile istifham za kukataa. Kwa hiyo idha stukhdima mithlu hadhihi alistifham, ikitumika istifhamu kama hii, kwa hiyo jawabu ikiwa unatuthbit, unathibitisha, unatakiwa utumie bala. Kama unasema mfano yule anayejibu ama raaita risalati, kwani hukuiona meseji yangu? Kama umeiona unatakiwa useme bala raaituha. Tufahamiana hapa eh? Na ukiwa unakataa ndio utumie naam. Kuna wakati naam kama tulivyosema ni harfu ya kukataa. Naam, ma raaituha, ehe, sijaiona. Maana ile naam ndio. Kwa mfano, kwani hujanywa chai we? Ukisema ehe, tafsiri yake hujanywa, si ndio? No, no, naam. Sasa ili kwa istifahamu hii uwe umekunywa chai pale, useme bala sharibtuhu. Naam, ma sharibtuhu, ndio ehe, sijanywa. Kwa kuna wakati si kila sehemu naam, kwani harfu ya kukubali kwa istifhamu hizi. Na istifhamu almanfia ni zile istifhamu ambayo itakayofuatana na hamzatul istifham, yani ni kitendo cha hamzatul istifham ile a kufuatana na harfu ya kukataa. Mfano labda la ala, ala tadhhabu al-yawm, leo huendi? Bala, kama unakwenda. Kama kweli huendi mwambie naam, ehe, sendi tayari. Au alaisa, mafhum alaisa. Lakin idha jaa alaisa fil qur'ani jawabuhu tuthbitu mubashara, lakini ikija alaisa kwenye Qur'ani jawabu yake inastahiki kuwa ni muthbit, inathibitishwa, haiwezi kukatalika. Alaisa Allahu biahkamil hakimin, ukisema bala ndo jawabu yake. Ukisema naam umekataa.
Na hutaki kutumia kwa ama kwa mazungumzo ya kawaida, inategemea. Kuna wakati inaweza kutumika bala au kuna wakati au alaysa Allahu bikafin abda kama jaa fil Quran hakadha. Mafhum? Li ama raaita risalati, kwani hukuiona meseji yangu? Bala raaituha, ndiyo niliiona. Naam, yani ma raaituha, sijaiona. Tayib, kullukum hawaltu ittisala bik. Ma maana fi'lu hawala? Hawala yuhawilu, hawil, muhawalatun au hiwalun, masdar. Muhawilu, muhawalu, yani maana ismu al-fa'il wa ismu maf'ul. Mafhum? Hawala, fi'lu hawala. Ma maana fi'lu hawala? Mathala fa indama aqulu lakum, mfano ninapokuambieni man yuhawilu, bimaana nani atajaribu, si ndio? Hawala amejaribu, yuhawilu anajaribu, hawil jaribu, muhawala tufanya nini? Kujaribu au hiwal, maneno masdari mbili, uzani wa mufaalatu na fi'al, mukhaswamatu na khisam. Aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisam, najidu masdar wa huwa fil mukhasama bimaana mafhum. Tayib, kullukum hawaltu ittisala bik, nimejaribu kukupigia simu. Ittisala masdari ya ittasala, ittasaltu bi, ina mara nyingi fi'lu inafuatana na harfu ya jari bi. Mfano nataka kumwambia mtu ittasaltu bika, nilikupigia simu, lakini lam tastaqbal, lakini hukupokea. Mafhum? Mumkin kunta baida, pengine ulikuwa uko mbali, baidan anhu, uko mbali nayo. Tayari. Hawaltu ittisala bika, nimejaribu kupigia simu lakini ndo pengine kama hivi, ama raaita risalati qabla an ursila risalata, kabla sijaituma message, ittasaltu bika mirara, nilikupigia simu mara nyingi tayari, lakin lam tastaqbil. Tayib, kullukum la da'iya lilhudhur. Ma maana la da'iya lilhudhur? Mathalan, aina tadhhabu ya akhi Khamis? Ana adhhabu ila almadrasa. Anna yani alyawm almuallim laysa ghaib, qad safara ila jazirati alhadara. Lidhalika la da'iya lilhudhur. Mafhum? Ma maana la da'iya lilhudhur? Hakuna haja ya kwenda. Ukisema hata mtu akimwambia limadha la tadhhabu ila almadrasati bisayara, kwa nini huendi skuli kwa gari? La da'iya lisayara, hakuna haja ya gari. Liannani aishu qariban min madrasati, ay min almadrasa, naishi karibu na madrasa. La da'iya lisafar, la da'iya lidhahabi, hakuna haja ya kwenda. La da'iya lirujui alana, hakuna haja ya kurudi hivi sasa. Kwa neno la da'iya, la da'iya liludhri, bila samahani. Udhran ya akhi, samahani. La da'iya liludhri, bila samahani. Mafhum? Tayib, kullukum hadhihi almintaqatu li. Maana kalima mintaqa laha maanin kathira fi lugha alarabia, neno hili lina maana nyingi katika lugha ya Kiarabu, lakini minha, miongoni mwa hizo mintaqatu, kuna wakati inatumika kama ni jimbo. Mintaqatu Nungwi, jimbo la Nungwi, si ndio? Mintaqatu kadha, mafhum. Lidhalika mintaka kadhalika makan, sehemu inaitwa pia kwa Kiarabu mintaka, sehemu, mfano kama eneo fulani. Kwa ufupi eneo, mfano labda eneo kama hili nje ya msikiti la ardhi linaitwa mintaka. Na pengine kuna watu wanataka kununua sehemu, wanakuuliza liman hadhihi almintaka nahnu nuridu shiraaha, ili eneo ni la nani, sisi tunataka kununua. Binaa lilmasjidi, kwa ajili ya kujenga msikiti, au binaa mathala binaa labda lilfunduq, kwa ajili ya kujenga hoteli, si ndio? Ya sheikh, ya akhi, hadhihi almintaqatu li, ili eneo ni langu mimi. Tayari hapa li ikiwa lako laka. Hadhihi almintaqatu li abi, ili eneo ni la babangu, si ndio? Hadhihi almintaqatu li usrati, ili eneo ni la familia yangu, si ndio? Lidhalika in kunta turidu shiraaha inshallah fataal ma'i. Mafhum? Inshallah hadhihi almintaqatu li. Tayib, naam. Man indahu mintaqatun ay qit'atun ardhiyya fi qaryatihi, man yamliku mintaqatan al-ard, mintaqata al-ard, nani anamiliki eneo la ardhi? Naam.
Hal Abdallah tamlik? La. Sheikh Hamis kaif? Amlik. Tayib. Naam. Haruna, hal ladaika mintaqatun? La. Inshallah. Yabdu annaka miskin. Inshallah. Lidhalika aiza tullabi, hadha huwa muntaha darsina alyawm. Kwa hiyo hapa ndio mwisho wa darasa yetu ya leo. Akhiran, mwisho kabisa, nashkurukum jazila shukri mundhu alifi darsi ila yai darsi, tunakushukuruni sana tangu mwanzo mpaka mwisho wa darasa. Lakin kadhalika nabuthu jazila shukri, lakini vile vile tunatoa shukurani lijamii almushahidina walmutabiin, kwa wafuatiliaji wote na watazamaji wote, lihadhihi alqanati, wa channel hii, wa hadhihi durus, na darsa hizi, aina makanu fil alam, popote walipo ulimwenguni. Wanaqulu lahum wa lakum jamia, na tunaambia wao na nyinyi kwa ujumla, natamanna lakum ilman nafia, tunakutakieni ilmu yenye manufaa, wa rizqan wasia, wa amalan mutaqabbala, wa hifdhan wa hirzan wa hisnan min kulli su'i bani adama wal jin. Wa naqulu lakum salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.